Kusikia kama miguu inakufa ganzi.
Ni kweli mtumishi, ni kweli.
Eh? Lakini wakati unaanza kusikia miguu inakufa ganzi, huo mguu mmoja ndio ukaanza kama ulikuwa unavimba.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilipoona ile shida, Mungu akaniambia kwamba ni pepo ambayo ililetwa, lakini alikuja mchawi kabisa katika nyumba yako. Kwa sababu nilichokuwa ninakiona, mama, niliona unakaa kwenye hii nyumba, lakini kwenye hii nyumba ulikuwa unakaa sijajua, lakini nilikuwa ninaona ugomvi katika lile eneo, ni kama walikuwa wanataka kukunyang'anya nyumba, kwa sababu kwa sababu palikuwa na migogoro katika kurithi hii nyumba, katika kubaki nayo, katika kuichukua.
Ndiyo. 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 Ni kweli. Ndiyo.
Ni kweli
Ni kweli. Na kugombania mpaka na mpaka pia waligombania.
eh? Na mpaka tunasikiliza. Kwa hiyo mimi nilichokuwa ninakiona, wale watu wakanasema kwamba watakuhamisha pale kwa nguvu. Maana nilipofika kwenye nyumba yako nilikuta nyumba moja hapa, alafu nikakuta nyumba nyingine kubwa hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Unanielewa vizuri?
Ndiyo.
1 2 3 4, nikaona vyumba vitano pamoja na sebuleni.
Ni kweli.
Nikaona kwamba kuna watu wengi ambao wanazunguka, wanasema kwamba huyu mama lazima ataondoka hapa.
Ni kweli.
Walipokuwa wanasema lazima ataondoka hapa, nikaona wanataka visingizio, wakawa wanatafuta visingizio. Nikawa naona watu wakiwa wanaelekea kwenye serikali za mitaa, wakitaka wakawa na kuzungukia wewe, wakitaka kukufukuza.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na pale nilikuwa namuona Bwana Hamisi ambaye kipindi hicho alikuwa ni kama mwenyekiti, leo ni mkuu wa nini pale alikuwepo, ambaye namuona alikuwa anaandika nani ya kukutoa pale, kwa sababu mpaka sikiliza, kwa sababu mpaka watu wa mtaa walikuwa wanataka wakutoe pale, kwa sababu mpaka kiongozi wa mtaa kupitia huyo Bwana Hamisi alikuwa anataka akutoe pale.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo.
Mzee mmoja ambaye namuona alikuwa na mvimvi, lakini alikuwa anataka naye akutoe pale, alikuwa ana saini vitu vya kukutoa pale.
Ndiyo.
Naona ukiwa unatafuta haki yako,
Ni kweli mtumishi.
niseme kitu leo. Mungu akaniambia leo inabidi Mungu mwenyewe aingilie kati. Kuna mtu aliua paka.
Ndiyo.
Alipoua paka akamrusha mbele ya nyumba yako.
Ndiyo.
Ulikuta paka amekufa mbele ya nyumba yako.
Ni kweli.
Kile prophesy.
Ni kweli.
Alikwambia mama, ngoja peleka pale
Ni kweli. Baada ya hapo akawa amesafiri kikazi.
Ngoja kwanza huyo paka mlivyo mama ulikuta paka.
Tulimuona paka wakanitishia, utaona nikapata na ajali nikavunjika mguu.
Ni kweli akapata na ajali na mguu.
Subiri sasa. Ni nzuri Yesu wetu ni nzuri.